Viongozi na wafuasi mbalimbali wa chama cha Chadema wamejitokeza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Tayari Lissu amefikishwa mahakamani hapa na hivi ndivyo hali ilivyo katika chumba cha mahakama. Kesi ya uhaini ipo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ambaye alipanga leo Agosti 13 ya mwaka huu kutoa uamuzi juu ya hoja za Lissu na Jamhuri kuhusu kufutwa kwa kesi hiyo pamoja na baadhi ya mashahidi wa Jamhuri kuwa wa kificho ama siri. Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 ya mwaka 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hizi ni ripoti kutokea mahakama ya Kisutu na hivi ndivyo hali ilivyo. Mimi ni Tumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Hello? Naomba tusikilizane kidogo. Naomba tusikilizane. Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Si vyema sana kuwa tunarudia maelekezo ndani ya mahakama hii, na kila wakati tunasema hii mahakama haiko hapa, chumba hiki hakiko peke yake, kuna mashauri mengine yanaendelea kusikilizwa kwenye vyumba vingine. Tunaomba usikivu, tunaomba utulivu. Tafadhali tunaomba tuheshimiane kwenye